Hivi ulisikia ile story ya nani? Ya yule dogo alojaza mashairi ya Bongo Flava kwenye mtihani? Are you serious? Hausomagi magazeti hata taarifa habari uangalie jomba?
Wewe John, acha mambo yako wewe. Wewe John.
Eh?
Wewe dogo ameandika mistari minne katika nyimbo ya Bongo Flava.
Aha. Hapo hapo boss. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Chief, hali yako?
Salama.
Napenda hairstyle. Vipi mambo? Safi, hali gani?
Awilo Longomba.
Safi.
Karibu hapa.
Hapa hapa.
Hapo pale fresh muba.
Au
Pale fresh.
Tufanye pale fresh.
Kwa sababu anatengeneza
hapa.
Unatengeneza kucha.
anatengeneza kucha lazima. Nimeona simuona nywele zinaanza kupotea.
Unataka kupiga dongo, umeona nini?
Nywele hamna, kwa hiyo inabidi ziwe kucha tu.
Kabisa.
Mambo vipi boss?
Mambo poa, vipi?
Salama?
Mzima?
Naona zidi kunawiri tu.
Ah, bwana tafadhali. Eh?
Mambo lazima yatakuwa mazuri.
Shughuli zote, stress zote za bongo, siasa, vurugu, nini unanawiri.
Umeme.
Lakini nimeridhika. Mimi nina matumaini kwamba harakati hizi zitazaa kitu.
Hilo neno harakati. Unajua kila mtu sasa anaita mwanaharakati.
Chote.
Umeshanisoma? Yaani ukiwa mtaani kwetu kule kile kijana sema fanini, mimi mwanaharakati bwana. Kwenye siasa mimi mwanaharakati bwana. Hivi mwanaharakati ni nani?
Mwanaharakati ni mtu anayehangaika. Salama hapa ni mwanaharakati kwa sababu yote haya kwenye kutengeneza maisha yake hapa Amaya. Yote hii ni harakati. Kwa hiyo tunaposema harakati ina maana shughuli za kufanya.
Okay, kuna mentality.
Na
Sawa, watu wengi wanaamini kwamba kwa sababu mzee wako ni mtu fulani, watu wengi wanaamini kwamba umekuwa umekuta kila kitu kiko pale kwa ajili yako. Mimi nataka uniambie how you grew up na kama ni kweli umezaliwa na silver spoon.
sisi tumestruggle sana kama familia.
Okay.
Kwanza mimi nimezaliwa Singida mwaka 74 wakati mzee wangu hana chochote, kwa ni mtumishi tu wa serikali, afisa tarafa, na mtu mdogo sana kwenye mambo ya uongozi. Na baadaye nilipokuwa miaka 4 nikapelekwa kijijini Bukoba huko Kyaka Kituntu, kwa bibi mzaa mama.
Okay.
Kwa upande wa mama, mama amezaliwa peke yake na bibi mume wake alifariki zamani.
Okay.
Kwa bibi alikuwa peke yake kijijini pale. Na anapokaa bibi pale ni kama kilomita 30 kutoka mpakani mwa Uganda.
Okay.
Na nakumbuka 78 ndo vita Idi Amin alivamia. Kwa pale kijijini kwa bibi pale ndo ilikuwa mbele kabisa kwenye front line ya vita. Kwa hiyo tukapigwa mabomu, tukahama, tukarudi nyuma.
Haiwezekani.
Yes, tukarudi nyuma kwenye kambi ya wakimbizi. Baada ya kama ya mwaka 79, 78, 80 nikarudi tena kukaa na wazazi. Baadaye wakati huo mzee alifukuzwa kazi, akawa na kijijini nyumbani Korogwe. Kwa tulikuwa kawaida tunachunga mbuzi na nini. Baadaye tena nikapelekwa tena kwa bibi mwaka 83. Sasa huko kakaa moja kwa moja na maisha ya kijijini. Unaamka asubuhi rutini ile saa 11, unasaidia kazi, unaenda shule, kutoka shule saa 9 unaenda kuchunga mbuzi mpaka saa 12, kutoka kuchunga mbuzi unaenda kuchota maji mtoni, kutoka kuchota maji jioni pale kijijini bibi alikuwa na klabu chake cha pombe.
Yeah.
Anaweza pombe inaitwa Rubisi. Yeah. Kwa hiyo jioni mnasaidia kuuza pombe. Na
Ulikuwa unaonja lakini.
kule ni kawaida kwa mtoto unaonyeshwa. Kama ambavyo uchagani, unajua uchagani mtoto ulikuwa mbege
Mbege.
Unajua usipige kidogo.
kidogo.
Yeah.
Ulikuwa hupewi ya kulewa lakini unaonja.
Yeah.
Ila ninachokumbuka ni kwamba, and it's very interesting kwamba ilikuwa ile pombe ya kienyeji Rubisi ilikuwa ni ruhusa, unaruhusiwa kuuza na serikali. Lakini kuna pombe ile nyingine
Mambo yetu yale.
ile ilikuwa sio ruhusa. Ukiuza wanamgambo wanakuja, pombe ya gongo inaitwa.
Yeah.
Ndio.
Sasa obviously ile ndio ina kipato kikubwa. Na pale wakija pale wateja kijijini pale kwenye kilabu ya bibi, ile haikai ndani, inakaa uwani nyuma kwenye mgomba.
Cho bingo.
Kwa mtu ili mwanamgambo akija kuvamia kisachi mle hamna.
Na wenyewe watu wanajua.
Kwa hiyo ukitaka bibi anaenda kule kukupimia na anakuletea kwenye chupa ya Fanta
Special order.
Na kimya kimya watu wasione.
au glasi. Kwa siku ya kwanza nimeaminiwa kwamba kampimie mteja, ilikuwa kama ni big deal kwamba leo naenda kupima ila kupima gongo. Kwa hiyo Nimesoma primary kijijini, kwa hiyo na baada ya hapo nikarudi tena kuungana na wazazi, nikamaliza darasa 7.
Mm.
Shule ninasoma mimi sekondari, siku hizi watu wanasema shule ya kata, shule za kata mbaya na nini.
Mm.
Nilipomaliza form 4 nikaenda kusoma form 6 Forest Hill Morogoro.
Mm.
Baada ya hapo nikaamua kuondoka nyumbani basically baada ya high school.
Mm.
Na nikaenda Kigoma kule far west. Wakati huo ulikuwa tumemaliza shule, nangoja matokeo ya form 6, na wazazi wakasema bana, wewe inabidi uje ukae na sisi nyumbani na nini.
Mm.
Nikamwambia basi sawa, lakini ngoja nitembee tembee.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda kufika, nikaenda sehemu moja juu kule Kigoma, mpakani mwa Tanzania na Burundi, wenyewe wanaita way station.
Mm. Okay. Mm.
Nikakuta pale wakimbizi wanapokelewa, wanawekwa, alafu wanapelekwa kambini.
Mm.
Kwa hiyo then nikamwona mtu mmoja alikuwa in charge pale anaitwa John Adu Mgana, alikuwa anafanya kazi na UNHCR. Nikamwambia naomba kazi. Nikamwambia what can you do? Oh, I can speak English, I can write.
Mm.
Basi kaa pale. Kwa kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kuandika, kupokea wakimbizi, kuwaandika. Kuna kitu wanaita manifest, form fulani za UNHCR.
Okay.
UNHCR ni shirika la Umoja wa Kimataifa la kuhudumia wakimbizi.
Mm.
Kwa hiyo unajaza pale jina, umri, anatokea jimbo gani kule Burundi, na kama ana familia na nini, inaitwa manifest ile form. Baadaye nikapewa kazi sasa pale ya food distribution. Sababu kwenye kambi wakimbizi wale wanagaiwa chakula na UNHCR kila baada ya wiki mbili.
Mm.
Kuna rations kabisa. Na baadaye nikawa supervisor. Na baadaye nikawa assistant manager. Sasa mimi nilikuwa sioni haja ya kukusanya pesa, nilikuwa nafanya kazi tu. Kwa wale wakubwa pale wakaniamini, wakasema huyu bana anaweza kutusaidia kufanya hizi kazi. So na ilipofika wakati wa kwenda chuo, I skipped kwa sababu I was very excited. Lakini kilichonisaidia ni kwamba nilikutana na watu wengi sana, kwa sababu kule ni international staff, kwa unapata exposure kubwa, na baada ya muda unaanza kuwa philosophical.
Mm.
Sasa hivi kwa nini watu wanateseka? Kwa nini watu wanakimbia? Kwa nini wako hapa? Nchi yao kuna shida gani?
Kwa hiyo huko ndo idea zilipoanza kuja.
Yes, political consciousness ikaanza kuniingia pale.
Okay. Okay, tuachane na hiyo. Nataka tuzungumzie babako. Tunamjua kama mtu mkali sana. Sawa eh? Akizungumza kila mtu lazima asikilize. Na katika watu ambao wamenyosha watu hasa katika jiji hili ni Makamba mpaka kesho kutwa. Mpaka kesho kutwa hapa panaitwa jiji la Makamba. As a father alikuwa ni mtu aina gani? Alikuwa anawachapa sana ama?
You could never have. Kwanza alikuwa ana balance. Ni mtu mkali kweli, very strict, sababu upbringing yake na yenyewe ilikuwa tough, lakini vile vile alienda jeshini na alichukulia jeshi very serious, na alienda vitani, mstari wa mbele kabisa.
Mm. Okay. Mm.
Na historia yake ya maisha is quite amazing. Na kwa hiyo ni mtu wa mstari na ni mtu wa principle. Lakini vile vile ni mtu mmoja very gentle. Nakumbuka sisi tulikuwa tunachapwa, alafu ukilia sana au ukiwa uko down sana, baada ya kukuchapa baadaye anakuita akamwambia nendeni hela hii, nendeni mkatembee na nini. Anapata huruma.
Kwa mbunge na hela, unafikiri kwa nini watu wanafananisha ubunge na pesa?
Yeah, good question.
Na ni kweli, na moja ya matatizo tunayopata ni sio matatizo per se, niseme labda ni baraka au rehema, ni kwamba tuna watu wengi sana wanakuja kuomba malize matatizo yao, mtu ada, pango ya nyumba, hiki, kwa sababu ni kweli wana connect ubunge na uwezo wa fedha.
Kikwazo. Mm. Sorry, hapo hapo kabla hujaendelea. Hauhisi kwamba kwa sababu mkija kutuomba kura mnatuhonga ili tuwapigie kura hivyo vitu vile vinaenda sawa?
Sasa nitegemea mtu na mtu.
Okay.
Kuna wale, na in fact huwezi kuomba kura kwa kuhonga, kwa sababu pesa huwezi kuwa na kiasi cha pesa cha kuwapa watu wote. Kwa hiyo labda utapika pilau, watu watakula, lakini kwa maana kununua kura moja moja, kwa sababu hela hii kanga utapata tu ngapi?
Kanga nini?
Kwa sababu jimbo langu mimi lina wapiga kura 140,000. Huwezi kugawa pea za kanga zote hizi. Labda niseme tu mshahara wa mbunge ni 2,300,000.
Kabla ya kodi. Lakini kuna hizi posho posho umesikia zinapigiwa kelele.
Tena ndio swala pia lenyewe.
Na mambo yetu hayo na nini.
Mambo yetu yale.
Wewe uliongeaje hilo swala la posho?
Sasa posho ziko za aina nyingi. Mimi kama unafahamu msimamo wangu ulikuwa wazi kabisa kwamba posho za vikao hazifai. Kwamba wewe zinaitwa sitting allowance.
Umeenda kwenye kikao unataka
Kwanza jina lenyewe tu sitting allowance.
allowance.
Angalau wangelitafutia jina jingine basi. Kwamba wewe ukienda kukaa kwenye kikao unalamba wakati kwa 70, huu mgogoro ulipanda na 200,000. Mimi nadhani sio sahihi. Kwa hiyo
But you still take it, right?
no, actually mimi I don't sign, I sign present.
Okay.
Yeah.
But you hauchukui pesa.
Posho zile za vikao za kukaa hapana.
Eh. Mm. Mm.
Tumekubaliana safari hii, nadhani watatangaza, watabadilisha structure nzima hata serikalini, kwa sababu mind you sitting allowances sio bungeni tu, hata kwenye serikali.
Mm.
Na mimi argument yangu nawaambia wenzangu, look, huko serikalini mtu anafanya kazi labda pale Wizara ya Nishati na Madini, jengo liko nyuma, yuko ghorofa ya 5.
Mm. Mm.
Ghorofa ya 3 kuna kikao cha kupanga bajeti, ya kuandaa maandalizi ya bajeti ya wizara.
Mm.
Ndio.
Kwa anatoka ofisini ghorofa ya 5 anaenda ghorofa ya 3, akikaa kwenye kikao kinachohusu kazi yake anapewa sitting allowance.
Mm. Mm.
Na hiyo iko serikalini nchi nzima, system nzima ya serikali. Kwenye mashirika TANESCO, TPDC, bandari, kukiwa na kikao chochote kazini kinachohusu kazi za watu wenyewe wanapewa sitting allowance.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza ni kwa sisi wenyewe kusema no, sitting allowance hapana. Ili sasa wizara zikija sasa kwenye kamati zetu sisi bungeni kueleza matumizi yao, tuwaambie no, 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 this is ridiculous. Hamwezi kuwa kwenye bajeti ya wizara mmeweka posho za vikao bilioni 2 za nini? Kwa nini watu walipwe kwa kukaa?
Mm.
Lakini sasa hivi hatuna hiyo moral authority ya kuquestion vitu kama hivyo, kwa sababu na sisi wenyewe tunachukua sitting allowance.
Mm. Okay, swali jingine. Kuna uhusiano gani kati ya wabunge na kupenda watoto wadogo na au mademu?
Siwezi kujibu hilo swali kwa ujumla kwa sababu sina basis ya kusema labda wabunge kwa jinsi, kwa kazi zao au kwa disposition zao wanapenda watoto.
Toto?
Pale Dodoma wanakuwepo wabunge, lakini wanakuwepo na watu wengine wengi.
Mm.
Kwamba kunapokuwa na bunge kuna watu wa wizara wengi wanakuja pale, mashirika, taasisi, supporting staff, media na nini.
Mm.
Kwa hiyo ni mchanganyiko. Na
Mapenzi yako na Bongo Flava yakoje?
I say mimi napenda sana Bongo Flava. Mwana FA namkubali sana kwa sababu ameweza kuacha sio tu nyimbo lakini vocabulary. Bado nipo nipo,
Ndio,
Mm.
unanitega, maneno vyake huwa
Mm.
Nina mabinti damdam.
vinabaki, vinabaki muda mrefu, binamu nini.
Mm.
Kuna majanga ambayo sisi tushazoea kuyaona, unajua, ambayo tunaita majanga ambayo kweli hata serikali ukisema uipe shutuma inakuwa ni ngumu, kama ile juzi madaktari walivyogoma, unajua ni kitu ambacho serikali kingeweza kuokoa ile tatizo mapema. Sasa serikali inapokuwa inasubiri mpaka madaktari yani waje kukaa nao baada yani kitu mpaka kitokee, alafu wenyewe wanakuja hata hawatoi kauli yoyote, inakuwa vipi yani?
Yaani mpaka kitu kitokee ndo react.
Huo bila kumunya maneno ni uzembe, na unajua lazima kujengeke utamaduni wa, nasema kwa Kiswahili tunasemaje, wa uwajibikaji, wa accountability.
Mm.
Lazima mtu afukuzwe kazi,
Eh.
lazima watu wawajibike. Na tena sio kungoja kufukuzwa kazi, lazima mtu mwenyewe aseme jamani, hapa mimi.
Eh.
Umechemka.
Kuna baadhi ya madai ya madaktari wakiyatoa ni negotiating position. Mtu akikwambia nataka hiki, sio kwamba unaambia basi ongee na wewe.
Mm.
Mm.
Hapana, nakaa sasa unasema okay, hicho unachotaka hakiwezekani kwa sababu hii na hii na hii.
Eh.
Unaonaje kuhusu hii?
Nikatishe kidogo. Nafikiri shughuli nyingi za serikali zinafanyika Dodoma, ila viongozi wengi hawakai Dodoma, yaani especially wabunge kama yeye. Kwa nini Dodoma? Kwa nini hampendi kukaa Dodoma?
Achana tu na swala la kukaa Dodoma, niongezee hapo hapo kukaa kwenye majimbo yao. Mimi naishi na huyu bwana, kuna wabunge kibao anakaa mbunge sijui wa wapi sijui wa wapi sijui wa wapi wa wapi, wote wako hapa Dar es Salaam mjini.
Eh.
Kwanza la Dodoma, mimi nadhani one of the biggest lies kwenye nchi hii ni kusema Dodoma ndio makao makuu ya nchi.
Ehe.
Ya nchi, sure thing.
Kwa sababu it's not true.
Mambo yote yanafanyika mjini hapa.
Wote hapa viongozi wote wako hapa.
Mm.
Nakumbuka miaka 90 Mwinyi, mzee Mwinyi aliondoka hapa kwa nani kabisa high profile kwamba anahamia sasa, anahamia Dodoma, na akaenda Chamwino pale na kila kitu kikaenda pale, lakini baada ya mwezi kimya kimya kidogo watu wakarudi mjini hapa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwanza lazima kuwe na dhamira ya kuendeleza Dodoma hasa
Yeah. Mm.
kama mji, kama makao makuu ya nchi.
Mm.
Sasa hivi kwanza tu usafiri, sasa hivi hakuna daily flights za kwenda Dodoma, lakini miundombinu ya mji pale haifanani na hii hadhi tunayosema kwamba ndio makao makuu.
Mm. Na swala la wabunge kutoishi kwenye majimbo yao,
Wabunge kutoishi kwenye majimbo yao, mimi sidhani linampunguzia sifa mbunge, kwa sababu mbunge kinachotakiwa ni kuwa karibu na wananchi wako.
wananchi wake.
Mbunge alaumiwe kama haonani na wapiga kura wake kabisa for miezi 2, miezi 3, 4, 5 years.
5 years. Mm.
Lakini mimi najitahidi sana kuwa karibu na wapiga kura wangu, na moja wapo ni kama hii, huwa naenda mara kwa mara, lakini nyingine mimi na program ya SMS, si kama nishakwambia.
Mm.
Nayo short code ambayo wananchi kule wakituma SMS kwangu kwao ni bure.
Wewe unaipata moja kwa moja.
Moja kwa moja zinaingia kwenye web platform, kwenye internet platform, na wao hawachajiwi chochote.
Ndio.
Kwa kila siku nikiamka asubuhi naenda pale, unakuta SMS 100, 120, wanasema Mheshimiwa Mbunge, jana usiku hapa daraja limevunjika.
Ndio, ndio.
Mheshimiwa Mbunge, jana usiku wamekuja wanamgambo hapa wametuharass.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo immediately mimi nawasiliana na viongozi wa wilaya, mkurugenzi mkuu wa wilaya, diwani. Kwa hiyo unakuta mimi nafahamu vitu vinavyoendelea jimboni mapema zaidi kuliko hata wale viongozi walioko pale.
Mm. Kuna kesi ya Mheshimiwa Harrison Mwakyembe.
Yes.
Rumors ziko kibao kibao, tunasoma magazeti na vitu kama hivyo. Wewe kama mtu wa watu, kama kijana, baada ya ile issue kutokea,
Issue ipi kutokea?
kwamba inasemekana kwamba amepewa sumu, sio watu walikuwa wanataka kumuua na vitu kama hivyo.
Yeah.
Magazeti tunasoma, stories ziko chini ya carpet mtaani. Watu wengi wanaongea vitu vingi sana kuhusu hiyo issue. Umebadilisha maisha baada ya hiyo issue kutokea? Do you watch your back? Unajishtukia ama inakuwaje au life goes on?
Actually mimi niko very casual kuhusu haya mambo. Kwanza labda niko naive. Siamini kwamba kuna mtu atataka kuniua. Sababu ingawa marafiki wengi, ndugu wananiambia bana, wewe uwe mwangalifu, si unakula wapi, lakini unajua sisi jamii yetu hii, I mean, unaenda mahali una ushikaji unakula ya, kwa hiyo kukaa kujitazama, kuwa mwangalifu, sio ya maji kanipa nani,
Kama vile ulivyosema tokea mdogo unataka kwenye watu wengi nini umefanya nini?
Mm.
ngumu sana. Mimi maisha sijazoea wala siyawezi kabisa.
Zamani moja kati ya miji ambayo ilikuwa inakuwa kwa kasi, Tanga ilikuwa ni mojawapo. Viwanda, airport, shule nzuri, watu wazuri, biashara na vitu kama hivyo. Mi nimesoma kule na wakati nasoma ilikuwa mji mzuri sana.
Sana.
Lakini katikati vitu vikaenda mrama, amna treni na vitu kama hivyo. Lakini for the past 2 years nimeona mambo yameanza kurudi rudi hivi, si mbaya sana. Kuna usemi kwamba kuna watu walikuwa wanafanya makusudi ili mji usikue, yaani walikuwa hawataki kuona maendeleo. Unajua watu wa Tanga wanavyoongea, mapenzi yalikuwa zima mama FA, ndio maana unampenda mwana FA.
Mapenzi yalikuwa zamani, sasa hivi
Sasa hizi hamna hayo mambo. Zamani hao walikuwa watu wa Tanga walikuwa wamepewa uwezo wa kuroga,
mkoloni alisema ile jamaa alikuwa anakaa juu na mtega mtu mate ghorofa ya pili. Sababu umekumbusha mbali sana. Hebu kaka tujibu bwana.
wanasema kwamba kulikuwa kuna nia za makusudi kabisa za kufanya mji usikue. Kitu gani ambacho uko umeplan ili kuweza kusaidia mkoa kukua kama zamani ulivyokuwa au zaidi?
No, ni kweli kabisa. Tanga, na mimi nimesoma pale Galanos Nguvumali kule. Tanga enzi hizo mpira kulikuwa na timu kubwa mbili pale, African Sports, Coastal Union, Bandari ilikuwa inafanya kazi vizuri.
Mm. Yeah.
Sababu za Tanga kuzorota ziko nyingi. Moja wapo ni kuzorota kwa zao la mkonge,
Mm.
na bandari ile kipindi fulani ilikuwa haifanyi kazi vizuri, na kadhalika.
Mm.
Sasa hivi pale mkoani mimi ni mjumbe wa kamati ya maendeleo ya mkoa inaitwa RCC.
Okay.
Na mwezi ujao, mwezi wa tatu, katikati tuna kikao Kubwa pale cha wadau wa Tanga kuhusu namna gani tunairudisha Tanga kule ilikokuwa. Na moja ya njia ni kuweka vivutio vya uwekezaji tena ili watu waweze kujenga viwanda zaidi. Na sasa hivi inajengwa barabara kubwa tu nzuri ya Tanga Horohoro.
Ah, ile mheshimiwa, ile imekuwa ikijengwa muda mrefu sana.
Sasa hivi wewe umeenda mara mwisho lini?
Nimeenda mara mwisho New Year's ya kuamkia 2011.
Basi naenda sasa hivi. Mimi nilikuwepo huko
Yale umeona yale magreda sijui nini yale?
sasa hivi naenda huko.
Yale yako toka 96.
Sasa yale wakati sasa hivi ni mradi mpya una financing mpya kabisa yani ambao ni assured.
Okay. Okay.
Bandari sasa hivi watu wa Uganda tunashirikiana nao, ile bandari ya Tanga iwe dedicated kwa ajili ya mizigo ya Uganda, na naamini itarudi kule kulikokuwepo in the back in the glory days za Tanga.
Okay, kwa ile story ya kwamba samahani kidogo. Ile story ya kwamba waganga wa Tanga wa zamani walikuwa wamepewa wana uwezo wa kumleta msichana, yani akimtaka anamtilia tu udi na ubani, demu huyo hapo. Lakini nasikia ule uwezo siku hizo wamepunguziwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu walikuwa wanaonekana wanachukua sana wake za watu.
Hizo story zipo tu hapo.
Hizo stories zipo hata Pemba hivyo hivyo, hata wapi.
I'm telling you, siku hizo wanapigana mabusha tu huko.
Haya Ruga, Pangani huko ukienda.
Sasa
Unasema ni heshima, busha ni heshima.
Ni heshima. Sasa heshima gani eh? Mambo ya nani bwana? Eti weka mfano mtu kama mimi saizi Mungu atonipata hapa itakuwaje?
Taki.
Heshima hiyo tena.
Sasa ndo umwinyi wenyewe huo.
Hivi mbunge kwa nini anatoa magari yao ya expensive namna hiyo wakati kuna sehemu nyingine ambazo
Kwanza magari ya mbunge, kwa sababu kuna tofauti hapa. Mbunge hapewi gari na serikali, anapewa mkopo wa kununua gari na ni optional, kuchukua mkopo au kutochukua.
Okay.
Lakini bado hoja inabaki pale pale kwamba serikali inayo magari mengi ambayo ni luxurious, magari ambayo ni four wheel drive ambayo ni makubwa, yangepaswa kwa watu wa serikali ambao wanaenda vijijini huko na nini kuhimili hali za barabara. Ukiangalia tu kwenye bajeti ya serikali, ukiangalia kiasi cha fedha kinachotumika kwenye magari ni kiasi kikubwa sana cha fedha.
kwa magari pia
Mimi ningependekeza kwamba kwa watu wa mjini hapa, watu wa watumishi wa serikali ambao hasa wanahitaji kupewa magari, kwa sababu sio kila mtumishi wa serikali anastahili gari. Lazima kuwe na level fulani ya kwamba huyu waziri, labda naibu waziri, katibu mkuu na labda wakurugenzi wanahitaji facilitation ya usafiri, lakini wengine aidha wakopeshwe wanunue wenyewe.
Ndio.
Kwa wale viongozi ambao wako mjini hapa, RAV4 zinatosha sana kufanya mizunguko ya mikutano ya hapa mjini. Wa mkurugenzi wa mipango labda wa wizara ya labda maliasili, you need kutoka hapa kwenda hapa, you need RAV4 kama kweli unahitaji
Maliasili tuseme. Na maswali mawili. La kwanza nataka uniambie kama unajua kucheza.
kucheza. Acheza
Hata hiyo. Hauna kama hizo hamna.
hizo, unajua kucheza kumove legs, eh?
Salama baba.
Mtu yote mwenye miguu anajua kucheza.
Okay, kwa hiyo you can dance.
Sasa unajua hiyo ni subjective. Kama ukiniona ukasema kweli unajua, that's why.
Hapo ndo I can tell, eh?
Lakini bana no.
Hebu niwekee ngoma DJ. I'm kidding. We don't even have a DJ.
Utani embarrass. But I try.
Should have seen your face. Okay, swali la pili nataka uniambie udhaifu wako ni nini?
Oh. I say orodha ni ndefu sana nakutania.
Ndio kajina pale.
You're married, right?
Yes, I am.
Two kids?
Yes.
How old are they?
5.5 and 2 in Tanzania.
Mke wako ni Mtanzania. Relationship yako na ndugu zako ikoje? Kwa sababu apparently familia yenu ni ya masuperstar. Babako superstar, mamako hatumfahamu sana lakini ni superstar.
Really? I didn't know that.
yake bongo superstar.
Sister yako ni superstar. Mdogo wako wa mwisho ni superstar.
Hivi superstar mdogo?
Eh?
Wewe ni superstar?
Of course, we know him. We all know him. Nyumbani mnachukuliana vipi?
I say we're very close.
Yeah?
Sana. And bahati nzuri watatu kati ya sisi tuko kwenye Twitter na uko kwenye Twitter.
Yeah.
Sijui kama you notice the back and forth saa ingine, sibling communication on Twitter.
Yeah.
Na you know we fight for each other, na saa ingine hata kama tuonani, kwa Sababu kila mtu yuko busy, lakini haipiti siku mbili tatu, bwana vipi, uko shwari mzima?
Mm. Mm.
Nakuja, uko wapi? Tunapeana support kubwa kwa sababu tumezaliwa katika mazingira ambapo we have to be very close.
Mm.
Kila kazi yote ina raha yake na karaha.
Mm.
Naomba unipe moja moja tu, karaha wewe kwa mbunge na raha wewe kwa mbunge.
Raha ya kuwa mbunge ni ile kukutana na watu, kushiriki kwenye kutatua matatizo yao, kutoa mchango kwenye kubadilisha, kwa sababu kuna baadhi ya vitu tunafanya unaona kabisa vinabadilisha maisha ya watu.
Mm.
Karaha ni mzigo wa expectations ambao tunaubeba, ambao saa nyingine hatuwezi kutimiza.
Mm. Yeah.
Watu wana matumaini makubwa sana na kitu mbunge unaweza kufanya.
Mm. Unahisi utakuja kuwa rais siku moja?
Sina nia hiyo, sina mategemeo hayo.
Okay.
Umri wa kupiga kura ushushwe kutoka miaka 18 kuja miaka 16.
Mm. Okay.
Na nikasema umri wa kugombea urais minimum ushuke kutoka 40 kuwa 35.
Mm.
Kwa hiyo limeleta mjadala mkubwa sana.
Wewe na Zitto design kama mko mnaambao mnajipigia mapande hivi.
Kwanza haiwezi kuwa nilikuwa najipigia pande kwa sababu mimi itakapofika 2015 nitakuwa na miaka 41.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nitakuwa nimetimiza mahitaji ya sasa. Kwa hiyo sina haja kufanya kampeni ya umri kushushwa kwa sababu haina haja yoyote, haitanisaidia.
Mm. Okay. Mhm.
Kwa hiyo haiwezekani ile ikawa ni hoja ya kwangu mimi.
Right.
Zamani watu walikuwa wanaruhusiwa kupiga kura, ulikuwa lazima uwe na mali kwanza. Kama wewe ni kabwela, ulikuwa uruhusiwa kupiga kura.
Mm. Okay.
Lazima uwe na property.
For real, for real.
Yes, baadaye ikawa wanawake, unakumbuka, walikuwa waruhusiwa kupiga kura.
Eh, hapo nakumbuka.
Mwanamume ndio anaruhusiwa.
Uh-huh.
Umetokea mbali sana.
Baadaye wakasema miaka 21. Unakumbuka? Baadaye ikashushwa 18.
Mm.
Lakini sasa kwa mazingira ya sasa, kwa hali halisi ya sasa, najua this is unpopular kwa sababu watu wengi wanasema mtoto wa miaka 16 hawezi kufanya uamuzi. Why? Kwa sababu sisi we are wired differently kwenye generation yetu hii na ile iliyopita.
Mm. Okay.
Sasa kwa nini kama vijana wanaweza kufanya maamuzi ambayo ni complex, kwa nini uone mtu wa miaka 16 ni mdogo kwenye kutambua na kuchambua kiongozi anayefaa?
Mm. Mm.
Na ndio maana hata tunapoongea mambo ya presidency, ni muhimu kupata kiongozi ambaye anaelewa complexities za dunia ya sasa.
Umetisha. Mimi nafikiri nikuache uende kwa sababu inabidi ukimbilie Monduli.
Wewe nenda uwanjani, wewe ndio uwanjani.
Yes.
Mimi uwanjani sina uhakika kwa sababu sijabet. Mimi napenda kuangalia mpira wakati nimeweka na hela kidogo ili mambo yawe mazuri.
Haina noma.
Asante sana.
Asante sana.
Wewe waacha waende.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Unaweza kumpanga mtu, tutachukua sauti tunadumkiza huku kwenye koo au I will tell you what I'm thinking and I'm not gonna fake it. Vitu vizuri vinakuja easy come easy go. Kwa hiyo wewe you didn't give a, you didn't care who I was, you didn't care who I know, you didn't care kama unaweza kukaa na hiyo kazi yako au utaikosa au whatever.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv.